Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika maeneo ya Forodhani, eneo la Fort Jesus, eneo la mji wa kale, naizungumzia Old Town, ambapo leo Al-Haajar inapiga mtaa kwa mtaa kuzungumzia ama kuzungumza na wakazi wa maeneo haya kuhusiana na ile kongamano lao. So, unajua Al-Haajar TV wakishirikiana na Afraah Banquet Hall chini ya udhamini mkuu wao Al-Haajar Creation wanakuandalia na kukuletea kongamano kubwa tarehe 22 ya Februari mwaka huu, ambapo ni kongamano la namna gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashehe mbalimbali watakuwepo, ila kikubwa zaidi ukiwa unaendelea kutazama Al-Haajar utaona kuna tangazo likikwambia guess who is coming. Tunamzungumzia surprise guest ambaye anakuja. Mimi na simjui, lakini wewe mtazamaji una fursa hapo chini katika comment section unaweza kutuambia huyu surprise guest ni nani, ujishindie zawadi kemkem. Lakini leo mtaa kwa mtaa na Al-Haajar TV iko katika eneo la Old Town kwa ajili tusikie hawa watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Twenzetu mtazamaji, usikie maoni ya wakazi wa eneo hili la Old Town. Tueleze tu unajua kama Al-Haajar TV inaandaa kongamano tarehe 22?
Mwanzo kabla kukueleza ama kujua, nikwambie kwamba mimi ni mmoja katika wafuasi wanaofuatilia Al-Haajar TV kwa wingi na kwa sana, na pia najua kwamba tarehe 22 mwezi huu wa pili kuanzia saa 8 mpaka saa 12 kutakuwa na kongamano la Al-Haajar TV ambalo kwamba madhumuni yake ya kongamano hilo ni kuzungumzia namna gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pengine tu nikwambie tu mambo yamebadilika kwa uzuri na ukubwa wa kongamano hili. Tumebadilisha muda kutoka saa 8 hadi saa 2 asubuhi. Tutaanza saa 2 hadi saa 8 ama saa 9. Lakini mimi nina swali Yakubu, ukijibu tutakupa zawadi. Na swali lenyewe tuna katika clip unasema kuna surprise guest anakuja. Je, unaona ni surprise guest yupi anayekuja?
Wallahi mimi nikiangalia naona kama si Mufti Menk sijui ni nani, lakini roho yangu inaniambia ni Sheikh Mufti Menk ndio atakayekuja.
Una uhakika?
Kwa hakika sina, lakini asilimia 80 ama 90 ni Mufti Menk.
Kando na hilo, Al-Haajar TV huwa inaandaa zawadi mbalimbali ikiwemo zawadi ya mtu atakayekuja wa kwanza kuattend makongamano. Na kongamano la mwaka huu pia zawadi ipo ya shilingi 10,000 kwa mtu wa kwanza atakayefika katika ukumbi. Je, nafasi yako unaionaje?
Mwanzo mimi nataka kumwambia mjomba Shebe, 10,000 safari hii usinadhirie, maana yake mimi nitalala pale pale holi. Kwa hivyo lala nyumbani uje saa 2 tu kama kawaida, maana yake ukisema utakuja mapema 10,000 huipachi, utakufa nayo safari hii.
So tarehe 22 Februari mwaka huu kuna kongamano Al-Haajar wanaandaa katika eneo la Afraah Hall pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8, na mada kuu ni namna gani tutapokea mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna mashehe mbalimbali tunawatarajia, lakini kuna shehe mmoja surprise guest anakuja. Pengine kiwewe Abed, unaona ni guest gani Al-Haajar mwaka huu anamleta?
Sio Afrika Mashariki, sio Tanzania, wa Kenya ama wa Afrika.
Ni Waafrika, weka kwenye jumuiya kuwa ni Waafrika, lakini ni shekhe mkubwa, shekhe maarufu anayejulikana na watu wengi.
Na swali zito, lakini pengine katika kubahatisha tu.
Nani Kishki.
Sheikh Nuruddin Kishki ashawahi kuja mara nyingi katika makongamano huko. Kwa hivyo Sheikh Kishki mwanzo ni maarufu katika channel ya Al-Haajar. Nadhani katika kuweza kubahatisha itakuwa ni subhanallah, sijui niseme Mufti Menk.
Naomba tu ulijaribu kwa jibu lako mwenyewe.
Nadhani itakuwa huenda ikawa ni Mufti Menk labda.
Kimimi naona ni shekhe kutoka nchi yetu jirani hapa Tanzania, either Kishki ama Uthman Maalim.
Sheikh Mufti Menk, nadhani Mufti Menk ndio atakuja inshallah.
Mimi nikifikiria kimaoni yangu naona huenda akawa ni Sheikh Mufti Menk. Naam, Sheikh Mufti Menk ndio ambaye atakaye kuhudhuria na ndio ambaye atakayekuwa the guest of the honor.
Mimi ni Dr. Zakir Naik.
Kiwewe, unaona surprise guest wa mwaka huu Al-Haajar ametuandalia shekhe gani anakuja?
Subhanallah. Mimi kama kwa mtazamo wangu mimi namuona pengine Sheikh Nuruddin Kishki Kwa sababu hivi karibuni tumeona yani wao na Al-Haajar TV yani kama ambao ni wanafanya kazi pamoja, yani hata kama wako katika nchi mbili tofauti, lakini kuna ile support ambao wanasapotiana na ile undugu ambao wamekiana na kikosi cha Al-Haajar TV.
Niliona katika mitandao yenu ya kijamii kuwa mko na kongamano na nilifurahia mimi kama Muislamu na pia mtu ambaye nafuatilia vipindi vyenu. Kwa hivyo kama atakuwa ni Mufti Menk, watu pia wanamtarajia kumuona na wale ambao wanati watakuwa. Inshallah Mungu akitujalia kheri, pia sisi ambao tunaazimia kwenda kupata mafunzo tutaenda kusikiza mawaidha inshallah.
Pengine bro, wewe tueleze tu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Badru Isa na mkazi tu hapa hapa tu Kisauni.
Pengine Badru, wewe tueleze, ndugu yangu Muhammad hapa ametuambia Mufti Menk, lakini wewe unaona nani pengine mwaka huu anakuja?
Mwanzo kabisa kuna somo yangu Badru Hamis, na ndiye namfahamu sana.
Yangu tueleze tu, mashehe mbalimbali wanatarajiwa kufika pale, lakini katika matangazo kuna surprise guest. Kiwewe Muhammad, unamuona nani anayekuja mwaka huu?
Surprise guest mpaka sasa nini, kusema ukweli nimeifuatilizia thiki juu juu, ile kindani zaidi sijajua, lakini nimejua ni tarehe 22. Labda uniambie surprise guest wetu atakuwa nani inshallah.
Mimi nataka wewe uguess bana, pengine unaona ni shekhe gani anakuja?
Kwa kweli siwezi kuguess.
Huyo special guest mimi naona labda ni Mufti Menk ndo atakayekuwa special guest.
Pengine Masudi, wewe tueleze, unaona nani? Fuadi amesema ni Mufti Menk, wewe?
Mimi pia nasema ni Mufti Menk.
Omari njoo hapa. Omari njoo hapa ndugu yangu bana. Hebu tueleze, hao ndugu zetu wawili wamesema wao wanaona ni Mufti Menk ndo anaweza Al-Haajar kumleta. Wewe unaona ni shekhe gani mwingine ambaye si wa huku kwetu Mombasa
Huyo ni Mufti Menk bila shaka
ndo Al-Haajar anamleta?
kabisa.
Ni baadhi ya maoni ya wakazi katika kaunti ya Mombasa, wao kila mmoja akitaja huyu surprise guest ambao Al-Haajar TV wakishirikiana na Afraah Banquet Hall chini ya udhamini wa Al-Haajar Creation, waandalizi wa kongamano la namna gani utaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhan litakalofanyika tarehe 22 kuanzia saa 2 asubuhi hadi mida ya saa 9 saa za Afrika Mashariki. Siku ni ya Jumamosi, lakini nawe pia una fursa pale chini ya comment section utuambie surprise guest unaona ni nani ambaye Al-Haajar TV mwaka huu wanatuletea. Mwaka jana Disemba tarehe mosi walimleta Sheikh Mustafa Mahmud kutoka UK. Mwaka huu unaona ni nani ambaye atakuja? Hii ni Al-Haajar mtaa kwa mtaa, leo tukiwa maeneo ya Old Town, wenyewe wanasema kijiweni ufukweni kwa bahari Hindi, tukiwa tunaendelea kupata upepo wa bahari. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atib Abdallah, langu jina daima ukiliona refu sana penda kuniita presenter 001.